Mimi sio kwamba napenda mama.
Bye bye mwanangu. Najua upendi, lakini sasa inatakiwa mimi nikwambie tatizo lako ni kwamba ukienda mjini hautaki kurudi. Kurudi kijijini unafanya mtihani. Mpaka usikie mvua za vuli zimeanza ndio unarudi kijijini. Unajua baba wewe ndio mtoto wa kiume. Alafu wewe ndio mziwanda. Lazima nikwambie ukweli, maana mimi mwanangu nakupenda, sio kae huko mpaka.
Lameki na wewe umezidi kudeka. Yaani mama umezidi kumdekeza huyo mwanao.
Jamani mtoto ngoja adeke jamani. Jamani sio kwamba anamdekeza. Mwenzako kwanza hayupo alafu ndio mziwanda. Mbona mimi wote nawapenda? Ila mimi nilikuwa naongea naye maneno ya busara.
Njoo nitue bwana, naumia.
Lameki mwanangu, kamtue dada yako basi mwanangu.
Ah, mama mimi huyo simtaki mama.
Nini?
Hamna mwanangu, nyie mnatakiwa mpendane, nyie wote si.
Siwezi.
Eh, hivyo hivyo nenda kamtoe babangu, nenda eh.
Bwana wewe uwezi, sijui ukoje yani.
Mtoe dada yako.
Kama kawaida nabii. Fresh. Kama kawaida. Mpe mshikaji. Wewe cheza, cheza na mimi.
Muda mrefu sana hivi. Nimewamisi.
Ah, wewe. Hizo sio hizo.
Unajua natisha, unajua
Sijui baba. Cheza ingiza na hiyo.
nilipotoka town watu walikuwa wananionea sana.
Kipindi cha kampeni ndio hichi, sijui nitaanzia wapi, ila tajua la kufanya.
Kiukweli mama, mimi sijui hata nisemeje, kwa sababu jana kipindi nimekaa sebuleni nilisikia sauti ya ajabu sana chumbani kwa Lameki. Ikabidi nitoke niende chumbani kwake, lakini ile nakaribia nikapishana naye mlangoni. Yaani ana sura ya kutisha, sijawahi hata kuiona katika maisha yangu.
Mwezi mwanadamu. Chini hata mwezi mwanadamu. Kweli mwanangu.
Kijiji kimeshakosa amani.
Mama, wewe unadhani tutafanyaje? Bora hata ungejua Lameki ameelekea wapi tumtafute. We haujui, mimi sijui, sisi tutafanyaje?
Sasa mwanangu, ungejua mimi najisikia uchungu. Halafu hicho kitu kinanisibu sana. Na mpaka sasa hivi labda mimi niongee na uongozi, labda unisaidie mimi juu ya mwanangu. Sasa hicho kitu mimi kinanichanganya. Hebu fikiri mwanangu, wewe tutafanya nini hapa ndani? Hajalishi babako hayupo, tutafanya nini sisi juu ya Lameki?
Mami, ninachotaka tu Lameki arudi na arudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu mimi siwezi kujua aidha ni ugonjwa au ni kitu gani kimempata, mimi sielewi.
Sasa hebu fikiri mwanangu, mimi kwa uchungu kwa kumzaa kaka yako nilivyokuzaa wewe, kwanza nimepata shida nyinyi kwenye kizazi chenu. Leo mwanangu mimi anakuwa hivi. Hata mimi mama sipendi, sasa sijui tufanye nini. Lakini ndio hicho nilichokuambia, labda tuongee na uongozi ujaribu kutusaidia.
Wanakijiji wa Nkama oye!
Oye.
Kama safi Sasa ndugu zangu wananchi wa kijiji hiki, tumeitana kwa sababu ya kujadili swala zima la mauaji yanayotokea hapa kijijini kwetu.
Safi.
Maana sasa hivi ulonga amani hauka kabisa mwimi wa watu, hata kazi za kijamii haikudamanya kwa ajili chogoha yuda mtaku kwa maana. Kwa hiyo mimi mnongaji sana namkaribisha mwenyekiti ili adai kulonga nanyi wevedi kabisa kiundani. Mwenyekiti, karibu.
Asante mjumbe. Nashukuruni sana kwa uwepo wenu, japokuwa mahudhurio hayaridhishi, sioni shida. Ni kutokana na mauaji haya yanayoendelea hapa kijijini kwetu. Naona hapa kijijini kwetu hapana amani kabisa, watu hawafanyi kazi za jamii kwa uhuru. Ndio maana tukaona tuitishe hichi kikao ili tuweke mawazo pamoja, ili tuangalie kwamba ili swala tutalifanyeje. Bila kupoteza muda niingie Kwenye ajenda ya pili, tuangalie hii ajenda ya pili inayo Ndugu wananchi, nadhani kikao cha kwanza kiliharibika na tulitakiwa tupange mbinu jinsi ya kukabiliana na lile jambo, lakini haikuwezekana. Nadhani mtashangaa sana kuwaitisha kikao nyumbani kwangu badala ya ofisini. Inatakiwa huyu mtu tumkabili. Sasa mnashangaa nini? Kesho asubuhi inatakiwa tumkamate tukamfungie huko msituni.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Kuna mwenye mawazo?
Hakuna mawazo, hiyo pointi.
Hakuna. Okay.
Nimechoka kishenzi.
Hata mimi nimechoka. Mtu wenyewe tumetafuta na kutafuta, mtu haonekani.
Jitahidini jamani. Hata mimi nimechoka bwana. Mimi kama kwenda nyumbani sasa hivi nitaanza kuondoka.
Bwana, mimi naenda kujisaidia bwana.
Unaenda wapi?
Naenda kujisaidia.
Wewe vumilia bana.
Mwache aende.
Jua huku tuko msituni.
Naenda kujisaidia lakini sio mbali na hapa.
Kumbuka huko hakuna maji.
Tatizo la huyu dogo mbishi.
Nakwambia naenda kujisaidia sio mbali na hapa.
Wewe mbishi. Nakwambia wewe mbishi. Haya nenda.
Kumbuka huko hakuna maji huko.
Nimekwambia siendi mbali na hapa nenda
Haya nenda na ubishi wako.
Bana, ngojeni aende.
Nenda na ubishi wako.
Sasa fanyaje? Mtu ana haja kufanyaje? Ngojeni aende.
Shika, shika. Funga. Funga pesa bana. Nadhani kazi imekwisha. Ndio.
Ndio.
Bwana mtendaji. Sasa hivi naona tunapumua kwa ile shughuli ya jana ambayo tulifanya kule msituni. Tafuteni jamaa kukamata kufunga kule msituni. Kwa hiyo tutaangalia kama hali ikitulia, tutarudi kule msituni.
Mimi naona ndio hivyo, kwa sababu serikali kama serikali tunachokifanya ni kuhakikisha amani inakuwepo ya kutosha. Kwa hivyo kama akitulia basi
Sasa ina haya, asante, shukrani.
basi.
Unaonaje hali ya sasa hivi kijijini kwetu hapa?
Da, yaani amani.
Tulikuwa tunafanyishwa riadha bila kupenda.
Da, kama siku ile ya nani ya mkutano ulikimbia hata pikipiki haifikii.
Yaani acha nikimbie kwa sababu ukiangalia panga mgongoni sikuona haja ya kufia shimoni. Nikaona bora nifie shimoni. Bora kuliko kukutana na wewe.
Wala.
Aisee, afadhali maana tunaishi kwa raha.
Shoga, wewe ni shujaa. Kwa kampeni hii uongozi lazima upate, kwa maana
Sawa.
Mama shoga, kibarua nilichokuwa nacho ni kizito mno. Hata hivyo natamani ngwe hii ipite nikiwa kama
Mama,
abe mwanangu.
unajua wakati mwingine mimi nakuwa sina raha kwa sababu kila ninapokukuta unakuwa unawaza tu, hupati hata muda wa kupumzika. Punguza mawazo basi.
Mwanangu, nitapunguza, itafikia muda hii hali nitaizoea.
dada, mimi naita hey, nikionana usiku ntoho.
Wewe waita hasa yangu hawa msisero kawa nao haya bwao haya.
Haya haya.
Inabidi upate muda wa kupumzika mama.
Ndiyo mwanangu, lakini ukumbuke uchungu wa mwana ujuae mzazi, ujuae mzazi.
Hata mimi dada najua uchungu wa kakaangu. Sio kwa eti mimi unavyoniona hivi nafurahi, hapana. Lakini na wewe inabidi upate muda upumzike, uwaze mambo mengine. Sasa kwa hali hiyo tutamsaidiaje?
Mimi nitajitahidi kupunguza mawazo japokuwa hayazuiliki yani.
Usijali, kila kitu kitaenda sawa na kaka atapona, atarudi katika hali yake. Kiukweli ni matatizo makubwa sana ambayo umeyasababisha hapa kijijini. Watu wengi sana wamekufa kwa sababu yako. Watu wamekuwa wakiishi hawana amani. Kiukweli hata mimi mwenyewe nilikuwa sina amani. Yaani kusema sijui nikae hivi nifanye kazi zangu, kiukweli nilikuwa siwezi. Lakini tunashukuru pamoja na hayo yote yaliyotokea, wanakijiji wameonyesha ushirikiano wa kusaidia mpaka hapo ulipofikia.
Dada. Kama kweli uyasemayo ndio hivi, sijui sura yangu nitaiweka wapi.
Nimeshakwambia haipaswi wewe kuhuzunika. Hupaswi kuwa na simanzi kiasi hichi. Watu wote wameelewa na walijua yule sio wewe. Mbona sasa hivi uko vizuri tu?
Kweli. Kweli sasa hivi niko vizuri. Yote sawa. Lakini bado kweli unabaki kwa ukweli.
Sawa, lakini pia na wanakijiji nao huo ukweli wamejua ni uongo, kwa sababu yale ni matatizo, sio akili yako.
Sidhani kama kuna mwanakijiji atanielewa mimi. Sidhani hilo dada. Sidhani.
Kwa watu waaminiane, hatuaminiani.
Naishi kama mnyama. Dada, naishi kama mnyama, sio kwamba sikuamini.
Kimsingi ni kukaa na kufanya mambo yako na sio kuwaza yaliyopita. Mshukuru Mungu kwa hapo ulipofikia Lameck. Tumeelewana? Sio kuwaza, sio kukaa na huzuni, sio kufikiria sijui wanakijiji wanakuchukuliaje. Kama nilivyokuambia hamna mwenye kinyongo na wewe. Kwa hiyo naomba uwe sawa. Sawa?
Lete maji hayo kwanza. Je, maji unajua kazi hamna ni kunywa maji tu mwanzo mwisho.
Kweli pamoja na kuwa Lameck amepona, lakini amekuwa ni mtu wa huzuni, anashinda ndani. Ile hali mimi kama ndugu yake kwa kweli inaniuma. Kwa sababu kila kona anayopita wanakijiji wote wanamkimbia, wengine wanamuogopa, yaani kila mtu ana hofu juu yake. Kwa kweli sijui hata nifanye.
Kwa hilo hapo ndio sisi viongozi wa kijiji ni kuhakikisha kwamba kijijini kumekuwa na amani, watu wanakuwa na upendo na mshikamano. Kwa hiyo kwa hilo ni kupewa wasiwasi. Tutaitisha mkutano wa kijiji kuelezee juu ya hilo ambalo limetokea. Sio kwamba Lameck alikusudia, kwamba ni matatizo kama matatizo mengine, ili kuhakikisha kwamba Lameck ni mzima, ili kwamba ule upendo ambao ulikuwepo mwanzo ubaki pale pale uendelee.
Asante sana kwa ushirikiano wako pamoja, tangia akiwa anaumwa mpaka sasa hivi hali yake inaendelea vizuri, bado mnazidi kutusupport.
Haya. Haina shida, tutakuwa pamoja sana.
Asante.
Hiyo ndo kazi yetu.
Ni bibi, mazingira ya kuni napenda.
Unayapenda sana. Umeyapendelea nini kwanza?
Yaani ningekuwa naishi huku bibi ningefurahi.
Ungefurahishwa na nini sasa huko?
Yaani huku bora hata kuliko mjini.
Huku hakuna maisha mazuri bwana, mazingira huku pia ni magumu sana, mazingira ya huku ni magumu sana.
Lakini bibi, kila mahali kuna maisha magumu, hamna mahali ambapo hamna maisha magumu.
Hii sasa hivi kazi inayotengeneza hivi si maisha magumu haya? Ungekuwa na maisha mazuri ungekuwa unatengeneza hivi.
Lakini vitu si vinauzika.
Inauzika lakini hela yake ni ndogo.
Bibi, tatizo lako napenda vikubwa.
Napenda vikubwa kweli, lakini bei yake ni ndogo sana hii.
Itabidi nianze kuifundisha
Ah, ninakufundisha, ngoja nikufundishe basi.
kesho.
Kesho nitakufundisha.
Sawa bibi, nataka kwenda dukani.
Nataka uende dukani. Nataka uende dukani lakini uwahi.
Hapa duka la karibu liko wapi?
Hapa duka la karibu mbalimbali kidogo, lakini sio sana tu vile, ila uwahi. Haya, haya, asante. Baadaye, baadaye, ila uwahi.
Sawa.
Kila mwanamke anatamani awe na mwanaume maishani, ila mimi nahitaji mwanaume ambaye sitaweza kuishi bila yeye, atakayenifanya kuwa dhaifu mbele yake. Na kama kumwona kwangu ni makengeza, basi na iwe hivyo, ila yule kaka nimempenda, nampenda.
Bibi, umeona? Yaani nimeanzia hapa sasa hivi nimeshaelewa elewa.
Umeweza na utazidi kuweza tu, taratibu taratibu, mjukuu wangu. Utaweza tu.
Kidogo kidogo, unajua.
Ndio hivyo hivyo, ndio mwendo huo.
Lakini bibi, hivi ukisikia nimepata mchumba inakuwaje?
Yaani nitafurahi sana mjukuu wangu nikisikia umepata mchumba.
Akitokea Marekani,
Jua kwako.
Mwanza.
Jua kwako.
Je, akitokea hapa kijijini?
Mjukuu wangu, upendo huzaliwa mahali popote. Yaani akitokea hapa kijijini ukimkuta kwenye baa unatakiwa umrekebishe. Ni wa kwako pia.
Sawa. Baadaye.
Haya, asante bibi, lakini
Nashukuru kwa kusikia wito wangu. Mimi naitwa Nancy. Ni mgeni hapa. Ila wazazi wangu ndo wanaishi huku.
Mimi naitwa Lameki. Asante sana kwa kuniambia jina lako.
Sawa. Ila usishangae. Moja na mbili zote ni namba. Lakini moja ndo inaanza na mbili ndo inafuata. Kiafrika zaidi, sio vizuri kwa mwanamke kutamkia hivyo wanaume. Ila kwa mimi nimeshindwa. Siwezi kuvumilia. Usishangae. Yote yangu kwa sababu nakupenda.
Najua sio ajabu pekavu kuanguka juu ya mti, lakini ungekuwepo unajua alacho nyuki usingesema asali ni tamu. Kweli.
Lameck, thamani ya maneno huyajua masikio. Umeshindwa kulala yani kwa sababu ya maneno yako ya jana. Lameck, kwambia nakupenda ndio msiba kwangu. Okay. Sijui ni sababu ya kumlinda aliye macho na kumwacha aliyelala. Pengine sio rangi uipendayo.
Na hofu sana, umechelewa. Ulichelewa wapi mjukuu wangu?
Ah, bibi, kwani mimi mtoto hapa kijijini?
Sio mtoto mdogo, lakini hapa kijijini mimi ndio napaelewa. Hapa kijijini kuna tatizo. Kuna mtu ambaye haeleweki. Kuna wakati mwingine yani anaua watu kichaa si kichaa.
Nani?
Ah, karibu.
Asante.
Karibu, karibu baba.
Mwisho.
Habari zenu?
Salama tu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ehe.
Mungu anasaidia.
Ehe. Nzuri, karibuni.
Asante.
Karibuni.
Mimi nilikuwa napita.
Ulikuwa unapita eh?
Acha tu niendelee na safari mama.
Karibu baba.
Tunaona hata siku nyingine.
Karibuni sana. Karibu sana.
Haya, mimi nilikuwa napita tu mama. Acha niendelee na safari.
Haya, asante, karibuni.
Tunaona siku nyingine.
Asante, karibuni.
Mambo vipi?
Yangu toe basi.
Asante. Mama.
Poa.
Fresh. Hivi yule ndo mama yako au bibi yako?
Bibi yangu mdogo.
Bibi yako mdogo? Ah, na mimi ndio.
Bibi mdogo si unajua mwisho kwao yule, hadi kati ya mabibi zangu.
Au sio eh? Ah, nimekaa mcharuko sana.
Ndio maana nikaamua kuja kukaa naye. Unajua mabibi wengine wanakuja wanakuwa hapo, nikaamua kuja kukaa naye kwa sababu bibi mdogo bado mdada yule.
Ah, inapendeza.
Kuliko nikienda kukaa na wale wazee wazee.
Inapendeza sana.
Mimi mwenyewe sister du na yeye sister du hapa.
Ah, inapendeza sana.
Hajazeeka sana vipi lakini.
Ah, bomba kabisa. Nimeona nipite hapa, bahati mbaya tu kukuona pale yani. Mimi nilikuwa sana.
Umenimisi au? Hata uishi nini?
Sana. Poa. Basi mimi nikuage tu kwamba acha niendelee.
Pia mimi ni wako. Bye.
Tutaonana hata siku nyingine au baadaye. Baadaye. Poa, utanipigia au pigia.
Yeah.
Ah, poa, nakuaminia.
Bye bye.
Kwa heri.
Take care.
Poa poa.
Nampendaga pendaga. Mcheshi.
Unampendaga pendaga tu. Unampendaga pendaga.
Mcheshi, mcheshi.
Ile issue ambayo nataka nikwambie.
Wow, bibi. Unaishi na nini? Nilikuwa maombi ya kazi mjini. Sasa wameniambia nitume vitu vangu.
Aha.
Sasa si mpaka mjini.
Ndio.
Nitafanyaje?
Basi uende
Leo.
leo au kesho uende.
Mimi sema kwa labda niende kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Jamani, mnajua ukaguzi umefika. Nakaribisha wagombea muongee machache.
Zaona J Zundachi.
Bosai na Kieli.
Naomba muelewe umauti na kaburi ni nguzo muhimu za kuzimu. Na mimi nimefanya mauaji mengi japokuwa sijatumia sura yangu.
Zaolona bie ziundachi. Bosai na Kieli.
Jamani, katika uchaguzi huu mengi nimeyafanya na damu nyingi nimemwaga.
Jamani, tunaenda kuanza ngo ya pili kwa pamoja.
Mambo. Safi. Safi tu. Nimeondoka ila samahani sijakuaga. Ilikuwa ghafla tu.
Nimekuja mjini mara moja, kuna vitu niliambiwa nije nitume. Sasa nimechelewa kurudi nikaamua tu kulala guest. Amna, narudi kesho. Nilipokumisi narudi mapema kesho. Bana. We, nilipokumisi narudi kesho asubuhi mapema. Kweli. Haya bana, nimeona nikwambia usije ukachukia sijakuaga. Nilipochoka ngoja nilale. Pumzike kwanza. Halo. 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 Wewe. Halo. Maikwa ni vipi lakini? Halo.
Siku ile nitaka nikwambie, akatokea yule mkaka, nikashindwa kukuambia.
Nikastaajabu ukasema kwamba mnafahamiana. Nikakuacha uende. Ulivyorudi simu yako ikaita, ukaondoka tena. Ulivyorudi ukaniambia unaenda mjini. Ndio haya nataka nikwambie. Hatulali, hatushindi. Msituni, makaburini.
Na kwa nini hawa anashinda makaburini na misituni? Hapa lazima kuna kitu.
Kwa vyovyote vile achana naye.
Siwezi, nampenda.
Wagamba
hivyo hivyo. Poleni sana. Yaani hata mimi inaniuma. Ila nitahakikisha kwa hali na mali lazima ushindi upatikane. Mimi naomba niwaache.
Sawa, sisi tunashukuru kwa kutupa moyo na vile vile tunakukaribisha sana. Karibu tuwe pamoja.
Asante. Mimi naenda.
Yaani kiukweli mama, mimi siamini. Nimechukia sana kumpenda huyu binti. Pamoja na matatizo yote aliyoyapata Lameck, lakini bado anaonyesha yuko pamoja na sisi. Kiukweli hata mimi namuunga mkono sana. Yaani kiukweli nimefurahi sana.
Mimi nitahakikisha tunakuwa bega kwa bega, yaani kuhakikisha mpaka hii hali inapotea. Lakini nimesikia kwamba hii hali huwa inapotea na kurudi. Sasa sijajua ni njia gani mnaotumia maybe.
Kiukweli Frank, siwezi kuficha kitu chochote. Kweli hali ilikuja mara ya kwanza na tulienda kwa mganga, hii hali ikatulia.
Mganga?
Lakini kwa sasa hivi bado hatujajua tunafanyaje, lakini pia tuna mpango kwenda tena kwa mganga.
Kwa mganga hapana. Basi sawa, nilikuwa tumekuja kuulizia ni njia gani mnaweza mkatumia, labda tutazidi kuwasiliana.
Haya, karibu tena. Karibu pia.
We mtoto wewe, ukweli usioujua hauwezi kukusaidia.
Mama, maneno gani unayoongea?
Ni maneno yanayosikika, hujasikia?
Nimesema nitasimama mimi kama mimi. Uongo usiojua siku zote ni vigumu kuepuka. Kama umenishinda, mimi nitaweza. Bibi, hivi mapenzi yako yako wapi? Au mapenzi yanazaliwa wapi? Basi ndio ulisema mwanaume hata ukimkuta unaweza kumbadilisha. Kiko wapi?
Ndio mjukuu wangu, lakini sasa ni mambo mengine unatakiwa unipuuzie, yote sio ya kutekeleza mjukuu wangu. Yote sio ya kutekeleza mjukuu wangu, unatakiwa mengine uyapuuzie. Kwa hiyo mengine mjukuu wangu unatakiwa uyapuuzie, sio yote ya kutekeleza.
Kwa hiyo I will stand for him forever.
Kutokana na jitihada tulizozifanya juu ya yule mtu, tumemkamata, tumempeleka msituni, tumemfunga. Lakini baada ya kutulia tukamfungua, lakini tunaona bado mauaji yameanza. Wanakijiji, naombeni ushauri wenu, tufanyeje?
Ushauri wangu mimi nilikuwa naomba tumrudishe tena msituni tukamfunge.
Jamani, tunaomba utulivu, tunaomba utulivu. Jamani, utulivu, tunaomba utulivu, utulivu. Tunachohitaji hapa ni mikono.
Yaani yeye sinaifanya chizi. Wewe tuite wanajeshi wamshughulikie.
Utulivu jamani, utulivu. Tunaombeni utulivu. Bado hatujamaliza, tunaomba mikono.
Jambo ambalo nimeweza kuliona mimi, swala huyo mtu kumkamata tena kumrudisha msituni haitasaidia. Badala yake yule mtu atarudi tena kuja kutuzuru. Na tukisema ya kwamba huyu mtu apelekwe kwa wanajeshi, badala yake watampiga na watamrejesha hapa kijijini. Jambo ambalo nilikuwa naliona mimi, tutafute wanaume wenye nguvu, sisi kama sisi tulivyokuwa hapa, tukamkamate. Baada ya kumkamata huyu mtu, tafute gari ambulance, tumpeleke hospitali ya vichaa ambayo ni Mirembe. Mnaonaje ndugu wananchi?
Hiyo ndio Hiyo ndio point.
Hizo ndio point baba. Hayo ndio mambo.
Sawa, naomba utulivu. Kama mmeridhia hilo, asanteni, na huu ndio mwisho wa kikao, tutakutana kwa siku nyingine.
Na mwenyekiti, tafadhali naomba msimpeleke kwanza, naomba mpelekeni kanisani please.
Kanisani tunampeleka mbele. Sisi tunachohitaji kama ni kumpitisha kanisani tutampitisha, ila asipopona
Naomba niko chini ya miguu yako. Naomba mpitisheni kwanza kanisani. Naomba.
Haina shida.
Ndugu zangu, mumechagua sehemu ambayo ni salama. Wengine wanakimbilia kwa waganga, bado hawafanikiwi, bali kufika maeneo hapa ambapo ni kwenye hema la Mungu mtapona. Mtumishi wa Mungu, tuombe.
Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo ninamsogeza kitini mwako mtumishi wako huyu Baba, maana umesema tuombe kwa neno lolote lile utakwenda kutenda. Nami ninatamka kwa mamlaka, maana umenipa mamlaka hiyo. Ninavunja na kuharibu kila ufalme uliosimama ndani yake, ninavunja na kuharibu kila madhabahu inayosimamia afya yake, inayosimamia maisha yake, ikashindwa kwa jina, ikashindwa kwa jina Yesu. Shindwa kwa jina Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Ukaachilie. Toka katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Ukaachilie. Kuwa mzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Simama.
Pokea, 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 pokea. Oh.
Asante Mungu na ukaonekana. Naomba ukae.
Dada.
Mke wangu.
Shindwa katika jina la Yesu. Toka. Toka pepo. Mama.
Mchungaji, mtumishi wa Mungu, mwanangu, nina machache ya kuongea. Naomba mnisamehe, pia Mungu anisamehe. Mimi ndio nilikuwa nimemfanya mwanangu Lameki awe vile. Na hata hivyo nilifanya mauaji makubwa na kumwaga damu. Nilikuwa naua kwa kutumia sura ya Lameki pasipo sura yangu. Na tatizo kubwa lilikuwa ni kugombea kiti cha uchawi. Naomba mnisamehe na Mungu anisamehe.
Mama.
Mchungaji, mwanangu, naomba mnisamehe mama yenu, na naomba mkaniombee hata kwa wanakijiji waliokuwa wanateseka juu ya mwanangu Lameki. Naomba Mungu Baba awe nami anisamehe. Mchungaji, naomba uniombee kwa wanangu, kwa mkwe mwanangu, naomba unisamehe mwanangu. Samehe baba.
Sawa. Mwacha tu. Waweza kupiga magoti ukamwambia kitu. Waweza kupiga magoti, piga magoti. Lameck, usijali. Tuombe kwa ajili ya mama. Hakuna kitu ameshindikana kwa Mungu. Maadamu ukakiri kutoka rohoni kwamba umejuta hiyo dhambi, hakuna shida. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako.
Jina la Yesu. Asante Mungu, maana unaweza.
Katamka kwa ndimi yake kwamba yeye ni mwenye makosa, amekabidhi kila kitu mikononi mwako, nami ninaharibu nguvu za giza zilizokuwa zikiendesha maisha yake, ninazivunja kwa jina la Yesu, nazivunja kwa jina la Yesu.
Mfalme. Mfalme wa ajabu. Asante Mungu, maana unaenda kumponya E Bwana, ponye Mfalme. Asante Mungu, maana wewe ni mwema katika maisha yetu.
Na tangu sasa uchawi usio na mamlaka ushindwe kwa jina la Yesu, nazivunja kazi zote katika jina.
Oh, nazivunja na kukataa kila aina yote yule adui shetani katika jina lako e Mfalme. Asante Mungu, maana utaenda kutenda Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Mama, ni kitu gani nimekosea? Ni kitu gani kikubwa nimekufanyia kibaya hadi ukaamua kunifanyia hivi?
Baba, nimeshaomba msamaha mbele ya mchungaji katika hii nyumba ya Mungu. Naomba Mungu awe na mimi pamoja. Kwa jina la Yesu naomba nisikike. Mwanangu, naomba unisamehe.
Asante sana. Asante sana kwa kunifanyia.
Naam.
Joseph,
Naam.
mama leo kakiri na anakabidhi maisha yako kwa Mungu, kwa Bwana Mwokozi. Bado ni mama, mtakiwa msamehe.
Naam. Msamehe mama yako kama Mungu anavyokusamehe.
Asante Mtakatifu, Mungu unaweza.
Ndugu zangu, twajua torati asili yake rohoni, bali mimi utu wangu wa mwilini, kwa maana nisoyapenda ndiyo ninayoyatenda, na ninayoyapenda nimeshindwa kuyatenda. Nafsi yangu imefungwa na mambo maovu, kila nilipojaribu kutoka nimeshindwa. Ole wangu masikini mimi, nani atayeniokoa? Na huu mwili, mwili wa mauti, Ole wangu masikini mimi, nani atayeniokoa na huu mwili, mwili wa mauti? Nakei, nakei, nakei liboso ekozongosema te. Nakei, nakei, nakei